Okay. Good evening all of you. How are you? I'm fine. Mnaitikia hiyo I'm fine yenyewe. Asante sana ndugu zangu, karibuni kwenye kipindi changu kinaitwa Kazi Mpya, nyimbo mpya za zamani na zitakazokuja. Ndio hivyo ndugu zangu. Ndo naanza hivi kipindi. Kwa nahitaji wadau wengi, nahitaji support yenu. Leo ninakuja na nyimbo mpya ya dada mmoja hivi anaitwa Rebecca Malimali. Hivyo nyimbo inaitwa Mngojezi Wangu Amenizuia yani nisiongee. Si unajua kuna wale watu wakorofi yani wenyewe kazi yao kukorofisha wenzao. Sasa Mngojezi yeye ndo anatutuliza. Naomba usikilize hii nyimbo kipande, japokuwa mimi kuna kipande nimekipenda sana. Basi nisiongee sana sana sana. Tuicheki kwanza. Alafu namba zangu hizo ziko chini hapo, hizo. Utakuwa unaendelea kunitest nini ili tunajua tunafanyaje. Isikilize hiyo nyimbo alafu ujue kazi imefanyaje. Nyimbo nzuri sana. Naamini utabarikiwa. Amina. Twende tukaitazame.
Kila siku nikiamka, maadui wanaongezeka, wakorofi nao hawaishi, wanataka tu niseme, na mimi nikitaka niseme, mngojezi ananizuia, anasema vita si vyako, vita ni vya Bwana. Anasema vita si vyako, vita ni vya Bwana. Oh, japokuwa moyo unaniuma, unafurukuta, hey, nataka nirudishe kisasi kwa adui zangu. Moyo unataka kujiridhisha, mngojezi naye anasimama mbele, anasema nyamaza, usipigane nao. Anasema nyamaza, usipigane nao, inabidi ninyamaze. Mngojezi amesema nitaka nise.
Ezi kuimba kipaji ese. Niambie nyimbo hiyo mtumishi. Ndugu yangu, niambie nyimbo umeionaje? Nyimbo inakonga moyo. Mngojezi, sauti imesimama. Shusha comment yako hapo, niambie umeionaje hii nyimbo? Unamshauri nini mwimbaji wetu Rebecca Malimali? Usema oh, nyimbo ya dada, ndo dada yangu huyo na mimi najivunia. Kama sio wengine hatujui kuimba, tunajivunia kina dada. Oh, Mngojezi. Ndo hivyo. Kwa shusha comment yako hapo, unamshauri nini pale? Umeona nini? Aongeze nini katika kazi? Apunguze nini? Utabarikiwa sana ndugu yangu. Basi nasubiri comment zenu. Pia unaweza kunifuata inbox, namba zangu hapo zinatembea za WhatsApp hizo, hiyo ndo 07 hiyo 17 pale. Ndo namba yangu mimi hiyo. Napoendelea huko utaiona. Kwa barikiwa sana. Naendelea kupokea comment zako. Asante.